Mtangazaji, jambo hili ni shirikishi na ni jambo mtambuka, na kwa sasa hizi si zama za kulaumiana, na ndio maana tumesema tuzungumze na wadau wetu, wateja wetu, ili waelewe, kwa sababu kwanza tuna uhitaji wa maji, lakini pia tunatakiwa haya maji tuyatunze ili na yenyewe yatutunze. Ndio maana tukasema maji yasipolipiwa, maana yake umezalisha maji lita 34,000, lita 12,000 zimepotea. Maana yake utatakiwa kuwa umepata hasara ya lita 12,000. Kwa kesho utaamka na hasara ya kushindwa kuzalisha lita zingine 12,000 kwa sababu hauna pesa yake ya kuizalisha. Na sababu kubwa tunameieleza mwenzangu ni wizi wa maji. Kwa huu wizi unafanyika wapi? Unafanyika kwa wateja wetu. Kwa tunachotoa sisi ni wito kwamba hatulaumiani, kwamba sasa kila mtu afahamu na kila mtu awe mzalendo kwamba maji hayana mbadala, ni lazima tuyatunze, yatutunze. Kwa hatutakiwi kuiba maji, tunatakiwa tulipie maji ambayo tumeyatumia ili kesho tuzalishe maji mengine ama tutunze vyanzo kwa kutumia hicho kipato kinachopatikana kwenye mauzo ya maji. Kwa hapa hakuna, sisi hatuwezi kusema nani wa kulaumiwa, ila tunasema sasa ni wakati wa kila mmoja kuamka na kuona kwamba ninatakiwa kutunza maji, kwa sababu maji ni resource ya adimu. Leo yasipokuwepo, kesho yasipokuwepo, hatuna mbadala. Kwa hiyo ndio maana tunatoa wito kwa wateja wetu, kwanza kupunguza wizi wa maji, lakini kutoa taarifa unakoona maji yanamwagika, lakini kutumia maji kwa matumizi sahihi. Nitakutolea mfano, unapita unaona bomba limepasuka, yale maji yanamwagika, hayajafika kwa mlaji, lakini kuna mlaji amekosa maji sababu umeona mahitaji ni lita 76,000, milioni 76, yamepatikana lita milioni 34. Kwa hiyo ni lazima tutunze haya maji ili na mwingine ayapate ama na wewe kesho uyapate. Ndio maana tunatoa wito kwamba sasa hii vita ni ya kwetu wote, tushikamane sisi kama taasisi, lakini na mwananchi kama mdau, kama mteja wetu, kwa pamoja tushirikiane kudhibiti maji yasiyolipiwa ili kila kinachozalishwa kitumike kwa mlengwa, kimfikie, na mteja alipie kile ambacho ni stahiki yake ama ni halali yake.